Baba babeo, baba babeo, wendo baba, baba babeo, babeteyo yo, wendo baba, uinuliwe tena, uinuliwe tena, Mungu wangu uinuliwe tena, nikumbuke nami, nikumbuke nami, Mungu wangu nikumbuke nami. Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu, nitasema ni wewe Baba. Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu, nitasema ni wewe Baba. Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu, nitasema ni wewe Baba.
Ni nani? Nitasema ni wewe Baba.
Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba, ni wewe tu, nitasema ni wewe Baba.
Nitasema ni wewe
Baba, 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 Baba,
Baba.
Baba wa salama, Baba wa milele, Baba wa mapendo, Baba wa milele, Baba unaweza, Baba wa milele, Baba wa mapendo, Baba wa milele,
Baba.
Baba wa milele.
Baba, Baba wa milele.
Baba wa milele.
Sasa hii nyimbo ni nyimbo aina gani? Nimesikia jamaa amesema ni akapela. Ni kweli akapela ama ni vitu vyake?
Wimbo wenyewe actually, hiyo wimbo ni Baba.
Aha. Mhm. Mhm.
Ukiangalia wimbo wenyewe inaitwa Baba. Nilipatia hiyo title Baba.
Mhm.
Actually there are three songs there.
Mhm.
Kuna nyimbo tatu hapo.
Mhm.
Kuna nyimbo mbili zimefanywa na Agape Gospel Band.
Aha.
Wenye kuna kina Maestro, yeah.
Mhm. Agape naam, namba.
Alafu kuna Pitson Legrand pia nimemuongeza hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa Baba is the title that nilipatia hiyo song.
Mhm.
Ukiangalia hiyo song ya kwanza ya Agape
Mhm.
ya uinuliwe tena Mungu wangu uinuliwe.
Inuliwe tena naam. Mhm.
Yeah. Hiyo song sasa nilichukua tu ni cover actually.
Aha.
Agape waliimbanga hiyo wimbo, so mimi nikaona naweza fanya kitu fulani hapa at least, nika change kidogo hapa.
Okay, ukachange kidogo ukifanya cover sasa.
Yeah, nikaifanya cover.
Yeah.
Sasa nika join hiyo na hii song ya Pitson.
Mhm. Ya Pixon naam.
Wakiniuliza ni nani, nitasema ni wewe Baba.
Nitasema ni baba. Kwa hiyo ukachukulia, kwa hiyo ni nyimbo mbili.
Yeah. Hizo actually nyimbo tatu.
Nikomeshe tatu.
Hiyo ni ya pili, ya Pitson iko hapo katikati, alafu mwisho ni Agape.
Mhm. Ya katikati kuna Agape. Aha.
Baba baba baba.
Baba.
Sasa hiyo ni ya Agape. Yeah.
Napenda ubunifu huo.
Actually, na by the way, huu wimbo nimerekodi mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Si ati kwamba nilienda studio.
Mhm. Uko record mwenyewe na simu.
Nilirekodi na simu yangu. Bas. Hizo vocals zote kubadilisha hapa sauti ni simu peke yake. Beat nilichukua nikatumia hivyo. Sikuenda studio.
Subiri ya kwanza. Nilikuwa nimekuambia kwa msikilizaji wangu tukirudi tutakuwa tunazama naye Profesa Amo ambaye ni mwanazaburi wetu siku hii ya leo, na tayari dakika 59 zimekatika baada ya saa 2. Naona moja tu ikiwa imesalia kabla igonge mida ya saa 3, lakini tunazidi kusonga naye aweze kutueleza je, safari yake ya muziki, safari yake ya huduma imekuwa vipi, ile alianzaje, akaanzia wapi, je ushuhuda wake uko vipi, ili uweze kukuinua wewe na uweze kuniinua mimi Jumapili hii ya leo. Lakini zaidi ya yote acha tumuintroduce mwenyewe aweze kutuambia. Profesa Amo, karibu ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Kwa yule msikilizaji ambaye anakusikia kwa sasa, Profesa Amo ni nani?
Professor Amo, actually jina langu lenyewe, jina langu kamili, my official name is Amos Waswa Etiang.
Amos Waswa Awesi wa Mijikenda.
Waswa Etiang. Mimi ni Mluya, kuna Uluya hapo ndani na kuna Uteso. Kwa hivyo mimi actually nimetoka Tesoland.
Tesoland.
Maanake babangu ni Mteso.
Mhm.
Yeah, so mimi ni Mteso.
Mhm.
Mimi ni gospel artist, just an upcoming gospel artist.
Mhm.
I just released one of the songs. Ni song moja peke yake ambayo nimefanya nilipoenda studio.
Mhm.
Song moja peke yake ndio nimeenda studio actually.
Mhm.
Inaitwa Nakutegemea, nimerelease tu juzi.
Naam.
So niko na songs tu mingi nimeandika.
Mhm.
Kwa hivyo mimi ni mwimbaji ambaye nina aspire kukuja sasa. I'm an upcoming artist. So safari hiyo nilianza kitambo. Mimi pia kiprofessionalism, mimi ni mwalimu.
Mhm.
Yeah.
Aha.
Na bado ni mwanafunzi. Niko katika chuo kikuu cha Taita Taveta University.
Mhm.
Nasomea ualimu, niko mwaka wangu wa 3.
Mwaka wa tatu, naam.
Yeah, na sasa hivi niko Taita, niko hapa Kwale. Niko attachment Kwale High School.
Kwale High School, naam.
Ya, hapo ndipo nipo saa hii. Hata nimetoka huko asubuhi ndo nika travel all the way mpaka hapa. Nashukuru Mungu sana kwa kuniwezesha hata pia kufika mahali hapa. Kwa hivyo that is Amos Waswa.
Amos, huduma yako ya uimbaji ulianzia lini?
Actually, mimi ukiangalia mimi ni mtu ambaye nimelelewa hapa Pwani. Actually nimelelewa Mombasa. Kuna mahali panaitwa Kongowea hapa hapa Mombasa.
Kongowea. Naam.
Mimi nimesomea kuna shule tu ya chekechea hii primary school. Kitambo, sasa hii at least imeimprove. Kitambo ilikuwa inaitwa Pentrose Community School. Hapo ndipo nimekuwa. Kuna mtaa unaitwa hapo Kongowea, kuna mtaa unaitwa Shauri Yako.
Shauri Yako, naam.
Actually hapo ndipo nililelewa sasa hapo.
Umelelewa kabisa hapo.
Yeah, mamangu yuko hapo. Yeah, hapo ndipo nililelewa. So nimesomea hapo primary, high school, nikasomea shule iko hapa town tu inaitwa Hamis High School hapa Chuda. Yeah, so hapo ndo nimesomea high school. Actually safari yangu ya kimziki nilianza kitambo. Mimi naweza sema maanake nilikuja mwaka wa 2010 hapa Mombasani.
Naam.
Nilipokuja hapo ndo ninaweza sema Mombasa pia imenisaidia kujitambua, maanake ningebakia nyumbani kule Western kidogo. Unajua wakati mwingine napiga taswira na fikiria, je, ningebakia Western kungekuwa vipi?
Ungekuwa
Lakini ashukuriwe Mungu, maanake mimi by the way nashukuru Mungu sana kwa sababu Mungu ananisaidia kuniongoza.
aha, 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 amen. Kabisa.
Because ukiachilia Mungu akuongoze, kwa kweli anakupeleka mahali unafaa ukue. Wakati mwingine ni vile tu sasa sisi, unajua Mungu naye wakati mwingine hawezi kuforce.
Kabisa.
Mungu hawezi kuforce kwa sababu anakuachia freedom wewe ukuwe na maamuzi yako ya kufanya mwenyewe. Lakini yeye anasema katika kitabu chake kitakatifu, anasema Zaburi 32 mstari wa 8, anasema kwamba wacha niseme kwa English that I will teach you, I will instruct you and I will show you the way that you should go. Alafu anazidisha anakuambia I will keep an eye on you.
I'll teach you kabisa.
Unajua hiyo mstari imenibeba mimi maisha yangu mingi hii yote tuseme, hiyo mstari imenibeba kwa sababu ukiacha tu Mungu akuongoze, Mungu anakupeleka mbali.
Kabisa. Ukimwachia tu ile nafasi atakupeleka mbali.
Anakupeleka mbali. Sasa mimi nimeanza, nilipokuja Mombasa hapo ndo nikaanza, unajua wakati huo mamangu ndo alikuwa amesha kuja Mombasa.
Kabisa.
Actually mimi nikiwa nyumbani. Sasa nilipokuja nikapatana na mamangu hapo, kulikuwa na katoi piano. Unaona kaka piano? Zile toy toy.
Zile toitoe zile, naam.
Yeah. Nilikuwa nikienda church nafurahia sana vile hawa watu wanacheza vyombo.
Wanacheza ile vyombo,
Alafu kuna waimbaji pia wako hapo, ninafurahia.
Ile
Nilikuwa mdogo. Nafurahi tu vile wanafanya hiyo kazi, uimbaji.
Wanafanya ile uimbaji au ile event yote, naam.
Na pia nilikuwa napenda pia yule mwenye alikuwa anacheza piano hapo. Yeah. So actually kuna mwenye alikuwa anacheza piano hapo na alikuwa ni babangu. Unanipata? Alikuwa ni babangu. So alikuwa anacheza hapo piano. Sasa mimi nilipokuja hiyo Mombasa, nilikuwa natamani sana nicheze piano vile babangu anacheza.
Yeah.
Na uzuri kwamba yeye pia kuja kunifundisha hiyo piano. Lakini babangu hakuwa babangu real, ni babangu wa kambo. Unanipata? So sasa yeye alipoona huyu kijana kuna passion katika hii kitu
Piano hivyo na
akanianza kunifundisha tu basic skills. Sasa ikawa kila Jumamosi ninaenda wapi? Kanisani.
Kanisani kwa piano.
Najifungia mimi peke yangu piano na kuimba mwenyewe. Unanipata? So actually hapo ndo nikaanza kupenda muziki, kuimba.
So nyimbo tu zinakuja zinaanza kuflow.
Actually wakati mwingine nikiwa napiga tu piano hapo, wimbo tu una flow kwa akili, nasikia ninaweza imba. Kuna wakati mmoja niko na dadangu anaitwa Celestine, nampenda sana. Tulikuwa na yeye ilikuwa practice fulani nafikiri Jumamosi, tulikuwa tumebaki peke yetu. Mimi nikawa niko hapo kwa piano na yeye anaimba sasa. Sasa yeye ni ananiback. Unanipata? Sijui kama anakumbukanga. Yes, sijui kama anakumbuka mambo kama haya, lakini mimi huwa sisahau. Yeah. Tukiwa hapo kanisani mimi ninaimba tu na Naona tu nasikia hata mpaka machozi inakaa kunitiririka.
Unasikia tu na Na ni nyimbo tu imekuja.
Dadangu ni wimbo tu na ni mimi nacheza piano, imagine.
Aha.
Kwa sababu unajua babangu aliponifundisha hivyo na akawa mimi naye nina improve na nina, kwa sababu ukifundishwa naye lazima ukue bana.
Lazima kabisa.
Huwezi bakia pale pale. Lazima pia uonyeshe kuna kitu kinakuwa.
Kuna kitu kinakuwa yani.
Yeah, actually so mimi nikawa ndivyo hivyo, nikaendelea na masomo pia kufikia sasa high school. Nikiwa hapo Hamisi High School. Sasa mimi wakati huo nilikuwa unajua actually nimekuja kugundua maana ya wokovu tu hivi majuzi.
Maana ya wokovu. Tutafikia hapo.
Actually. Sasa nikiwa high school, unajua sasa mtaani kule unasikiza kila mziki, unanipata? Mziki ni yani kinyozi inachezwa mziki za kidunia.
Kabisa, kila pahali ukienda.
Ukiwa kanisa yani unasikia kote kote. Lakini unaenda kanisa bado. Kumbuka. Sasa nikiwa unajua sasa ile influence ya umesikiza hata kama hutaki kusikia utasikia tu song hata kama ni za kidunia utasikia tu.
So ni ile kabisa. Yeah.
Sasa mimi nikiwa hapo high school kuna wimbo fulani tu sasa ya kidunia ikanikuja tu kwa akili. Sasa nikiwa high school form 2, okay?
Form 2.
Form 2. Kuna wimbo fulani wa mwanamuziki fulani tu wa Tanzania wa dunia ukanikujia kwa akili na mimi nikasema wacha nibadilishe maneno ya huu wimbo.
Ufo.
Sasa yeye vile ameimba nibadilishe.
Ukasema uibadilishe.
Sasa nibadilishe nilete kwa context ya hapo shule sasa. Maana kuna mambo mingi tu ilikuwa inaendelea shule.
Inaendelea shuleni
Ya number 1, kulikuwa na ile kama hujalipa fees hakuna kula lunch, kama una meal card hakuna kula lunch.
kama kuna kula lunch au kuna kula lunch ni unaishi tu kama
Sasa mimi nikageuza huo wimbo. Na sasa nikaunganisha wanafunzi wenzangu wakuja wanisikize nikiwaimbia huo wimbo. Yani ilikuwa kwa hiyo tu context ya kukosa meal card, unanipata? Kukosa meal card huwezi enda kula nini, mwalimu naye anakukazia hapo.
Unaweza enda kula mwalimu class nayo kama ni remedial.
Yeah, so actually hapo ndo nika naona kuna kitu naweza fanya. Wenzangu pia walikuwa wanani, Amos unaweza fanya kitu.
Unaweza fanya kitu na
Yeah. Sasa nikaendelea tu hivyo hivyo. Sasa nilivyo join campus Taita Taveta University. Hapo ndipo sasa nikaambia dadangu Celestine. Actually huyu dadangu ni dada ambaye amenisaidia sana. Anaitwa Celestine. Nikamwambia bana, mimi nasikia naweza imba. Akaniambia imba, lakini imba gospel.
Akakwambia hivyo.
Ujue by the way nimekuja ningependa kusema tu hii. Mimi nimekuja kujua maana ya kweli ya wokovu nikiwa high school, nikiwa
Campus.
yeah. So dadangu akaniambia imba, lakini imba gospel.
Imba gospel.
Yeah. Hiyo ndo hivyo ndo aliniambia.
Akakwambia tu.
Mimi sijui kama hii mambo anakumbuka, lakini mimi sisahau, nakumbuka vizuri sana.
Lakini wewe unakumbuka.
Yeah, so nikawa naweza tunga tunga tu wimbo hapo. Nakumbuka kuna wimbo wa kwanza niliutunga mwenyewe. Ndio sijawahi urekodi. Ilikuwa tunaongelelea nani? Hawa Shadrach, Meshach na Abednego.
Na Abednego na
Ya, wakiwa wametupwa katika tanuri la moto hapo, lakini hawakuchomeka. So nikaandika hapo, nikaona, nikatafuta beat. Kaenda YouTube, nikatafuta ka beat nione kama inaweza endana nayo.
Katafuta beat
Nikapata beat. Nikairecord, lakini huo wimbo ukakuja ukapotea. Nilirecord tu na simu yangu.
na ukapotea
Ukapotea. So nikatulia. Unajua safari nayo ni ndefu.
kabisa.
Wimbo yani ukapotea hivyo, nikaona sasa hata you, the one thing about hii kitu yenye nafanya nikirekodi na simu ina take time, ina consume time because ukianza kurekodi ukikosea, unarudia tokea mwanzo.
Safari. Unarudia. Una kabisa.
Unajua afadhali
Una cancel, yaani pale kwa studio utambua pause hapo, anzia hapa, uendelee.
yeah. Hiyo ndo urahisi wa studio sasa.
Lakini
Lakini sasa mimi nikikaa chini nianze kurekod song mwenyewe, nikikosea tu ninafaa nirudie. So huwa ninakuwa makini sana nisikosee.
Urudie.
Maanake nikikosea ninafaa kuanza tena mwanzo. Yeah, so hivyo ndo wakati mwingine unakufa moyo.
Kabisa. Ina discourage.
Nafikia mahali una hii kitu inaniwastia time. Hiyo time hata afadhali ningetumia kusoma, unaelewa? Time consuming sometimes.
But sasa ukikaa na hiyo mi hata sifanyi tena. Kuna wakati ilifika nikasema kitu inaniwastia tu time, acha niachane nayo. Baada ya wiki 2-3 wimbo mwingine unakuja.
Mhm.
Hai. Like sasa ikikuja inabidi nitafute beat.
Naam.
Okay?
Mhm.
Niende nitafute beat gani nizaendana nayo, alafu na irecord.
Mhm.
So actually nikisha record ya kwanza, ya pili, hivyo ya tatu, naona kuna vile progress inaendelea tu mzuri, kwa sababu pia na catch up na inakuwa kuna urahisi.
Naam. Kwa ufupi safari yako ya mziki tangu ndo umeamua kuzama rasmi katika mziki, na Celestine amekwambia kuwa kama unataka ufanye mziki fanya gospel. Imeendaje? Imekuwaje? Marafiki zako, watu wako wa karibu, kimaisha yako, kiwewe, kihuduma, imekuwaje?
Aha. Yeah, actually tangu nianze ku record songs zangu, nimekwambia ni wimbo moja tu peke yake ndo nimeenda studio.
Mhm.
So mimi nimekuwa tu hapo chini ya maji nikijirekodi mwenyewe, simu zote, nyimbo zote ziko kwa simu yangu.
Mhm.
Yeah. So siwezi weka watu wakasikiza, unanielewa? So ni mimi peke yangu chini ya maji tu.
Mhm. Kabisa. Naam. Mhm.
Sasa nikawa ninaangalia tu wasanii maanake mimi napenda kusikiza pia nyimbo za watu, za wasanii, yeah.
Mhm. Different. Yeah, kabisa.
Na pia kuna zingine out of Kenya, ukisikia katika wimbo kuna kikongo fulani nimeanza nayo.
Mhm.
Kuna msanii anaitwa Deborah Lukalu, napenda kumsikiza.
Kabisa.
Kuna wasanii wa nje, yeah.
Deborah Lukalu kabisa. Mhm.
So ikawa ndivyo hivyo, mimi naye najaribu tu kufuatilizia hii mambo ni nini wanajaribu kuongea.
Wanajaribu kuongea.
Na pia shuleni Taita Taveta University actually sasa pia ndo ilinikuza vizuri.
Mhm.
Maanake the CU of the church ya Taita Taveta University pia imenisaidia kujielewa zaidi na pia hata kuelewa na kusimama katika wokovu wangu. So kuna vile nilifika mwaka wangu wa pili nilifanywa kuwa music director.
Mwaka wa pili, second year.
So yeah.
Mhm.
Sasa nikiwa music director, ujue hapo sasa unahitaji kusikiza more songs even worldwide.
Kabisa. Worldwide kabisa.
Sikiza nyimbo za kizungu zote.
Globally.
Sasa hiyo hapo pamenisaidia kukua sana. Sasa mimi nikisikiza songs, na mimi pia nakaa chini naandika songs zangu tu pole pole. Niko na songs mingi tu sana nimeziandika chini. So actually naweza sema ni wimbo moja tu ambao nimeurecord na studio. Hapa tu nikiwa hapa Kwale after nimekuja attachment, na ndo nimerelease tu recently.
Attachment now. Yeah, nakutegemea.
Inaitwa Nakutegemea.
Mhm.
Hizo zingine zote nimekuwa nikiandika. So ilifikia wakati kuna music director alikuwa mbele yangu. Yeye ndo actually ndo alinifungulia hii, alinifungulia YouTube channel. Kaniambia bana wewe hizi vitu unafanya hapa, kwa sababu aliona kitu nafanya, akasema wewe unahitaji kujulikana.
Kabisa. Unahitaji
Wacha kujificha. Yeah, so alipo yeah, kwa tu yeah.
wacha kujiwekea mipaka. Ni kama unajiwekea mipaka.
Yeah, so aliponifungulia hii so mimi nikawa nikifanya song, najaribu kuna rafiki yangu anaitwa Samuel Wafula. Wacha tu nimtaje. Anaitwa Samuel Wafula. Yeye sasa yeye ndo ananisaidia kushoot. Na simu tu na shoot, tunasaidiana kuedit edit hapo alafu na post. Unanielewa?
Na simu.
Ya, kuna huo wimbo wa Soma Mwanangu, ni wimbo wake actually, ni cover song, ni wimbo wa Boni Mwaitege pia.
Mhm.
Ya, niliona hii wimbo pia ninaweza ifanyia kazi.
Mhm.
Yeah, na Samuel Wafula ndo alisaidia sana sana kushoot na simu tu, alafu kuedit edit hiyo song na nikapost.
Mhm. Mhm.
So actually nimekuwa nikicheza hivyo, wakati mwingi nilikuwa nasema mimi nahitaji tu kurecord songs zangu mwenyewe.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa naona ninajaribu, kwa sababu nikisikiza songs zangu, nikisikiza vocals at least najaribu kuzinini, but sasa mambo na kuna vitu mingi siwezi fanya na simu ambayo studio kamili inaweza kufanya.
Mhm. Inaweza kufanya kabisa nao.
Pia inakusaidia kuchuja sauti na kufanya kila kitu inakuwa clear.
Aha. Kabisa.
Yeah, so kuna vile nimekuja attachment hapa Taita Taveta, kuna rafiki yangu na nitamtaja, ni mwimbaji ambaye alikuja Taita Taveta University, alikuja tunakuanga na Boundless Praise Nights.
Mhm. Mhm.
So alikuja huko, kuna kuminister, nilikuwa tumemwalika, tukawa tunawasiliana.
Mhm.
Sasa hapo ndipo urafiki ulianza kukua. Na huyu mwimbaji mimi naweza sema amenisaidia sana na nitamtaja hewani.
Kabisa. Mhm. Mhm.
Anaitwa Baraka Phil.
Baraka Phil.
Ameimba nyimbo nyingi tu na za kubariki sana. Kuna wimbo wake alirelease tu hivi karibuni unaitwa Kufanikiwa Lazima.
Kufanikiwa lazima. Baraka Phil.
Yeah, Kufaulu Lazima, inaitwa Kufaulu Lazima actually, Baraka Phil. Yeah, so tukawa tunawasiliana hata juzi ndo kabla sasa ni release your song nilimuuliza, mimi bana kuna maanake hiyo kitu ilikuwa inanipress niende studio, na pia wakati mwingine pesa nazo hakuna bana.
Ndo hapo.
Maanake unajua unasoma na pesa, maisha ya ucomrade campus unaelewa. Pesa hakuna bana.
Aha, aha, aha.
Yeah, sasa mimi nikaambia huyu jamaa, bana pale imefikia, ninahitaji kufanya kitu. Maanake nimekuwa tu nikijificha nikirecord songs zangu, but kuna vitu siwezi fanya ambayo studio inaweza kufanya. Sasa huyu nikamwambia nipatie tu advice, kwa sababu alikuwa ni mwimbaji ambaye alikuwa mbele yangu. Sasa alipo akaniambia wewe fanya aje, tafuta tafuta studio. Na yeye unajua ni mtu wa mwanamuziki, na sasa kuna vile pia alikuwa anajua Kwale.
Kabisa.
So akanielekeza, akaniambia hapo Kwale kuna studio unaweza tafuta, kuna studio inaitwa Kaya Records actually.
Kaya Records, yeah.
Yeah, so hapo akaniambia tafuta tu hapo, na mimi nikaanza kuingia online, nikatafuta tafuta, nikapata Kaya Records. Okay, actually nilitafuta studios tu mingi, nikapata kuna studio iko Bamburi inaitwa Kubwa Studios, kuna zingine tu ziko Mombasa, but nikaona hii studio iko karibu na mimi, wacha niitafute, inaitwa Kaya Records.
Kubwa Studios, yeah.
Nikatafuta hapo contact, nikapata namba, nikapiga simu, nikapata jamaa fulani anaitwa Mboko. Mboko anaitwa Mboko. Nikaongea naye nikamwambia hapo ni Kaya Records, akaniambia ya hapa ni Kaya Records. Tukawasiliana tu hapa, nikamwambia wanitumie sample ya wimbo ambao wameufanya. Akanitumia sample, hii muziki yao ni mzuri. Maanake pia katika unajua uzuri wa muziki unasaidia pia hata maanake huwezi record tu na beat haina flow.
Kabisa.
Wakati mwingine unahitaji hiyo flow.
Flow kabisa.
Yeah, kwa sababu tunahitaji vitu zote zinafaa kuendana. So nikasikiza tu flow, ikawa ndipo hivyo. Nikamwambia na nikamtumia huyo rafiki yangu anaitwa Baraka Phil. Na actually kuna mwenye alini-influence pia, kwa sababu na huyu kuna dada ambaye ameni-influence pia na amekuwa karibu na mimi sana katika hii safari pia. Nasoma na yeye. Leo nimekuja naye studioni. So yeah.
Nitamintroduce to
So amenisaidia pia kunipea advices, akaniambia bana unaweza anza hata kuimba na wewe pia. Yeah, pia yuko studioni hata atajiintroduce alafu itakuwa sawa. So ndivyo hivyo. Mimi nikatafuta Kaya Records, nikapangana na wao kwa sababu kuna wimbo nilikuwa nimerekodi mwenyewe kando na hii nilikuwa nimeshairekodi kwa simu yangu, inaitwa Nakutegemea. Sasa nilienda tukapatana na huyo producer, nimtaje tu live, anaitwa Lamek Boy Kenya. Huyu jamaa anapiga mziki bwana, anajiita Kemoda.
Lami.
Yeah, anajiitanga Kemoda. So ni rafiki yangu sana, na wakati tume interact amekuwa rafiki yangu wa karibu pia sana.
Toka Kaya Records, right?
Kaya Records, Lamek Boy Kenya. Tukapatana hapo, nikamtumia huo wimbo. Akaniambia wacha atengeneze, tutapatana siku fulani. So hapo ndo tulipatana, nikarecord hiyo song inaitwa Nakutegemea. So actually ni my first song ambayo nimerecord kutoka studio Kaya Records Kenya. Na kuna wimbo ambao pia unakuja hivi karibuni, inaitwa Your Grace, ambayo bado inapikwa.
Inapikwa.
Yeah.
Tunaisubiri.
Ya neema ya Bwana, maanake ni neema. Na actually nilianza na hiyo Nakutegemea kuambia Mungu, manake unajua hatuimbi tu, hatuimbi by the way.
Naam, yeah, nakutegemea kabisa kabisa.
We don't just sing. We sing because we know what we are doing.
So nakutegemea ulikuwa unajaribu kupitisha ujumbe gani?
Actually Nakutegemea ni wimbo ambao niliupata. Kuna maandiko katika Yeremia 17, ukisoma mstari wa 5 inaanza kwa kusema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa nini?
Mwanadamu, Yeremia 17.
Kinga yake.
Kinga yake kabisa.
Alafu mstari wa 7 inasemaje? Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Mungu. Sasa haya maandiko ndo yalinibeba na mimi nikaona ninaweza hata tunga huu wimbo, kwa sababu ikiwa unamtegemea Mungu basi kuna baraka zitakuandama.
Kuna baraka zita.
Na wewe ukiweka mwanadamu kama ni kinga yako unamtegemea yeye sana, utaumia.
Utalaumiwa.
Na mimi nikiangalia hata katika hii safari ni Mungu ninategemea. So hata katika huu uimbaji ambao Mungu amenisaidia kupitia Roho Mtakatifu kuanza, ni expression yangu kwa Mungu kwamba Bwana, mimi nakutegemea wewe peke yako na sina mwingine. So niongoze katika hii safari. Maanake unajua kuna waimbaji ambao wameanza wanaendelea hivyo, nafikia mahali wana deviate.
Wameanza na and then, yeah,
Lakini mimi nataka Mungu maanake namtegemea yeye aniongoze. Matatizo yanaweza kuja, lakini namtegemea yeye peke yake. Unanipata? Pia hata wakati mwingine fedha inakuwa shida, lakini naambia Mungu nakutegemea, maanake nahitaji kuhubiri Injili, hata umenibariki kupitia hii sauti na wimbo.
na kutegemea wewe.
Nisaidie pia nipate fedha ya kurekod ili watu wasikize kile ambacho umeweka ndani yangu na wabarikiwe na pia waokoke kupitia chenye umeweka ndani yangu. So nakutegemea ni kuambia tu Mungu ni wewe peke yako nakutegemea, na bila wewe sina mwingine.
Na kutegemea. Sawa. Shikilia hapo tucheze nyimbo na kutegemea kidogo. Alafu tukirudi tutaendelea zaidi.